Polisi mmoja wa AP ameuawa katika kaunti ya Kilifi huku wenzake wawili wakijeruhiwa na genge la takriban watu 20 waliovamia kambi moja ya polisi wa utawala. John Juma mapema leo amefika eneo hilo la Kaloleni.
Kwa mjibu wa vyombo vya usalama hapa Kilifi, genge hilo lilivamia kambi hii ya polisi utawala saa 5 usiku. Kwa kutumia panga wakashambulia polisi watatu, mmoja akauawa, wawili walionusurika wakakimbizwa katika hospitali ya Pandi ya Mombasa. Bunduki ya G3 na takriban risasi 20 ziliibwa.
Some people came to the camp pretending to be people who have come to report an incident. So while they were talking to the officers, the number suddenly started increasing. And when the officers sensed danger, moved back to start preparing, they were attacked.
Mbunge wa eneo hili Gunga Mwinga ameshtumu vikali mkasa huo akisema ni jambo linalotia wananchi woga.
Kama ni kweli kuna watu ambao wana train katika misitu yetu, ni kitu gani kigumu kinazuia our security machinery kuingia katika mahali hapo na kuwachukua watu hao?
Ikiwa na police station inaweza kuvamiwa na ni mahali ambapo wako na vifaa vya ambavyo wanaweza kujikinga, sisi wananchi wa kawaida ambao hatuna silaha zozote itakuwaje?
Hadi sasa hakuna aliyekamatwa na vyombo vya usalama vinashuku kundi la Mombasa Republican Council MRC kuwa ndilo limetekeleza maafa hayo. Na hata maafisa wanapoanza kusaka waliohusika katika mauaji ya afisa mmoja katika kambi hii, swali ni kwamba kambi nyingi za vyombo vya usalama zimeshambuliwa pwani na maafisa kupoteza maisha yao bila ya wahusika kukamatwa. John Juma, KTN, Kaloleni, kaunti ya Kilifi.